Naam, karibu tena mtazamaji katika sehemu ya pili ya Mizizi ya Habari. Familia ya waziri wa zamani wa fedha katika kaunti ya Garissa, Idris Mukhtar, aliyevamiwa na kupigwa risasi kichwani eneo la Kileleshwa tarehe 19 mwezi wa 8 imezisuta idara za uchunguzi kwa kuhitilafiana na ushahidi. Aden Mukhtar, babake Idris, kupitia wakili wa familia Charles Kanjama, anadai kuwa kubadilishwa kwa maafisa wa upelelezi pamoja na kifo tatanishi cha mshukiwa mkuu kwenye kisa hicho ni ishara tosha kuwa uchunguzi tayari umekumbwa na dosari. Huku gavana wa kaunti ya Garissa Ali Korane akijitenga na madai ya kuhusika katika tukio hilo la kumpiga risasi waziri wa zamani wa fedha kwenye kaunti hiyo.
Na hiyo mambo ya kusema ati wakili alikuwa auawe, mimi naona upuzi. Kenya hiko wakili 20,000. Na kama mtu ako na kesi, kama lawyer moja hayuko, kwa dakika 5 unaweza kwenda kwa lawyer mwingine. Kwa hivyo mimi hii upuzi ya kusema ya kwamba ati lawyer ilikuwa yeye pia apigwe ama aumizwe ni kitu ya upuzi kabisa, kwa sababu ni mtu gani ataamini ya kwamba ati mambo yako haitaenda mahali kama ukisimamisha wakili moja.